Yes, hello, mambo vipi mdau? It's me Teacher Sharaki kama kawaida. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yangu, tafadhali usisahau kugusa alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa muhimu kuhusu masuala ya elimu kila wakati na kila muda zinapokuwa zimetoka. Na leo kwa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2023 tumepokea taarifa kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo Stadi, yani Wizara ya Elimu pamoja na Mafunzo ya Ufundi, Ufundi Stadi, yani NACTVET, ambayo taarifa hii inaweka wazi kufunguliwa kwa maombi ya uhamisho wa wanafunzi wanaoendelea. Ndani ya jumbe hizi zilizopostiwa katika website ya NACTVET inasema kama ifuatavyo: tafadhali soma kwa umakini taarifa na mahitaji muhimu ya kuhama kabla hujaanza kufanya maombi ya uhamisho. Tarehe ya mwisho wa kuomba uhamisho ni tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2023. Masharti na sifa kwa waombaji. Taarifa kwa waombaji. Moja, mwanafunzi anashauriwa kuhakiki na kufahamu taarifa za msingi za chuo anachotaka kuhamia kama vile mahali chuo kilipo, hali ya hewa, ada na michango mingine. Kwa taarifa zaidi awasiliane na chuo anachotaka kuhamia. Namba 2, uhamisho unawahusu wanafunzi waliopo katika mwaka wa masomo 2023-2024 kwa mkupuo wa Machi na Septemba. Ili kuhakiki kama upo katika mwaka husika, bofya hapa. Hapo amekuwekea link ambayo ukibofya utapata kuona orodha ya majina ya wanafunzi ambao wanahusishwa katika mwaka huo na kigezo hicho. Kwa hiyo ukibofya hapo utaingiza namba yako ya usajili kama inavyoonyesha hapo, utaandika jibu la swali uliloulizwa, alafu itakupa jibu hapa validate, ili kujua kama wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao wana hicho kigezo cha kuwepo ndani ya intake ya mwezi Machi na Septemba. Hicho ilikuwa ni kigezo namba tatu, amini namba 2. Namba 3, mwanafunzi ataruhusiwa kuhama chuo kimoja kwenda chuo kingine chenye kozi inayofanana. Namba 4, mwanafunzi ambaye hajafaulu au kuwa na mtihani wa marudio hahusiki na uhamisho huu. Namba 5, uhamisho utakubalika pale tu chuo unachotaka na unachotaka kuhamia vimeridhia, yaani chuo unachotoka na unachotaka kuhamia vimeridhia. Namba 6, tarehe ya mwisho wa kuomba uhamisho ni tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2023. Malipo, gharama za mchakato wa uhamisho ni shilingi 10,000. Malipo hayo yakishapokelewa hayatarejeshwa. Kuendelea na mchakato wa maombi, tafadhali bofya hapa. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye unataka kufanya maombi haya ya uhamisho kutoka chuo kimoja kwenda chuo kingine, ni kushauri ingia katika website ya NACTVET. Baadaye utakutana na ujumbe huu unaozungumzia maombi ya uhamisho wa wanafunzi wanaoendelea. Alafu utashuka chini kabisa kwenye neno endelea, utabofya hapo. Ukishabofya hapo utakutana na hiyo sehemu ya kujaza iliyo na vitu vingi ikiwemo taarifa zako binafsi kuanzia namba ya usajili, jina lako la mwisho, wapi umemaliza kidato cha 4, namba ya kidato cha 4 na kadhalika, ili uweze kupata nafasi hiyo ya kuhama kutoka chuo kimoja kwenda chuo kingine. Nikukumbushe tu kwamba mwisho wa maombi haya ni tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2023. Kwa hiyo tuna takriban wiki 3 kasoro siku 3 ili uweze kukamilisha zoezi lako la uhamisho. Usije ukasema hatujakwambia. Ndio maana Teacher Sharak nipo kwa ajili ya kukuupdate taarifa kama hizi, ili wewe ambaye hata kama si mhusika moja kwa moja, basi una rafiki yako ambaye ni mhusika, embu mpe taarifa ya nini kinachoendelea, asije akapitwa. Taarifa hizi zipo kwa muda, muda ukishapita anaweza asiweze tena kuipata nafasi hii kujirudia. Kwa hiyo endelea kusubscribe channel yetu iwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazohusu masuala ya elimu. Asante.